Mimi niliwaambia, kwa sababu nyinyi ni wakulima wa miwa, niliwaambia hii miwa lazima ilete utajiri sehemu hii. Ile kazi ya zamani ati miwa mtu anapeleka analipwa baada ya mwaka moja ama baada ya miezi 3 ama baada ya miezi 6. Nimewaambia wale waegezaji tumeleta hapa, miwa ya mwananchi ikichukuliwa leo, in 7 days alipwe pesa yake. Siku ngapi? Siku 7 alipwe pesa yake. Tunaelewana? Jambo la pili, ile watu wa zamani walikuwa wanatesa wafanyikazi, wanalipa mshahara baada ya miezi 3, miezi 4. Nimeambia hao wawekezaji, kila mfanyikazi alipwe tarehe 27 kila mwezi. Kila mfanyikazi aweke pesa yake kwa mfuko. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie wafanyikazi wa hapa, hakuna mtu atafukuzwa kazini kiholela. Kila mtu kutakuwa na taratibu ya sawasawa, ili tuhakikisha kwamba haki ya kila mwananchi, haki ya kila mfanyikazi inaangaliwa, ndio tuweze kwenda mbele kwa pamoja, na tuhakikisha kwamba kilimo ya miwa inaleta utajiri kwa wananchi wa sehemu hii, wakulima walipwe, tupate ajira kwa vijana wetu na biashara ya sehemu hii iweze kusonga mbele. Katika ile program yetu ya affordable housing, kwa sababu hapa Awendo hatutaki Awendo ibaki nyuma. Wakati tunapanga Kenya ya kusonga mbele, Awendo lazima iwe katikati ya hiyo mpango ya kwenda mbele. Awendo hoye! Sikizeni bwana, tumekubaliana leo hapa. Hii mjengo ambayo tunaanzisha hapa ni nyumba 300. Tumeweka milioni 750 ya kujenga hizi nyumba hapa, na hii ni awamu ya kwanza. Tutajenga zingine ng'ambo hiyo pale kwa KMTC. Vile vile tutajenga hostels ya vijana 180 huko vile vile. Na sio hiyo peke yake, hii Migori yote, mbali na hizi nyumba 300 hapa, tuko na kandarasi ya nyumba zingine 7,200 ambayo tayari tumeweka pesa. Hapa Migori tumeweka pesa 15 billion shillings ya kujenga hizi manyumba. Nyinyi mnanielewa? Tunajenga hapa, tunajenga Migori Town, tunajenga Rongo, tunajenga Nyatike, tunajenga Suna, tunajenga kule Kehancha, tunajenga kila mahali hapa Migori. Na kila mtu ataamuliwa uongozi kwa ile kazi amefanya, ile track record ameweka, na ile sera na mpango ako naye. That is how leadership is going to be measured in the Republic of Kenya. Hamtuwezi kutuletea slogan ya hapa na pale ati mtupumbaze ati mupate nafasi ya uongozi. Lazima mtueleze what plan you have for the Republic of Kenya. Don't talk to us in parables. Talk to us in a language that we can understand. Migori hoye! Eh? Hebu nione nyinyi ni watu wa tamu gani? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Tumekubaliana? Mimi na baba tuungane jameni. Tupeleke Kenya mbele. Na ndio mimi nawaambia wale watu wa chuki na wale wa ukabila, wale hawana agenda, wale hawana mpango, ya kwamba sisi ni watu wa kazi bila break. Nyinyi ni siasa mfululizo, sisi ni kazi bila break. Watu wa Awendo mnasemaje? Watu wa Awendo mnasemaje? Watu wa Awendo mnasemaje? Watu wa Awendo mnasemaje? Ati mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi, wenye kuamua viongozi ni nyinyi ama ni wale watu? Ni nyinyi ama ni wale? Wale wanatuambia one term, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Mtaamua term ya MCA, muamue term ya mbunge, muamue term ya governor na ya senator na ya rais. Nani ataamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa naambia wale matapeli, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale majamaa hawana akili, Wenye kuamua uongozi ni wananchi, sio nyinyi. Ama namna gani, my friends?
Hapa Awendo ndio mahali umeweza kuja mara mbili chini ya miezi 3, Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulitutembelea hata Mei. Jothurwa, siku ya leo ukifika area hii utapata mambo yamechacha. Bank iko very busy kwa sababu, Mheshimiwa Rais, watu wanalipwa pesa kila wiki. Na sasa umetuongezea ingine affordable housing, watu wameanza kazi kule. Inamaanisha town watu watakuwa na pesa sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba tutasimama na wewe, tutakusupport leo na hata hiyo siku ingine. Mungu akubariki. Jiadimu koni Ruto two terms. Ruto two terms. Ruto two terms.
Your Excellency, sisi baba akisema left ni baba akisema right ni baba. Amesema tuko katika serikali ya broad base, si namna hiyo? Si amesema namna hiyo? Sisi tutakaa kwa hii serikali ya broad base ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Samoei. Ya pili, kwa kumalizia, Your Excellency, sisi kama watu wa Migori kwenda mbele tunataka kupiga siasa ya maendeleo. Tunataka kufanya siasa ya kuleta Wakenya pamoja. Siasa ya chuki, siasa ya shares, siasa ya kugawa Wakenya, tunawachia nani? Tunawachia nani? Tunawachia nani? Tunawachia nani? Kumbe mnajua yeye.
Hapa Awendo ndio mahali umeweza kuja mara mbili chini ya miezi 3, Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulitutembelea hata Mei. Jothurwa, siku ya leo ukifika area hii utapata mambo yamechacha. Bank iko very busy kwa sababu, Mheshimiwa Rais, watu wanalipwa pesa kila wiki. Na sasa umetuongezea ingine affordable housing, watu wameanza kazi kule. Inamaanisha town watu watakuwa na pesa sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba tutasimama na wewe, tutakusupport leo na hata hiyo siku ingine. Mungu akubariki. Jiadimu koni Ruto two terms. Ruto two terms. Ruto two terms.
Yeah, it's 15 floors and
Basi kuna kufunguliwa kwa bamba bamba, ikiwa ishara tayari amefika hapa mwenyewe. Mheshimiwa Rais sasa anawekelea jiwe la msingi almaarufu foundation stone. Kisha apate
Watu wa Awendo mnasemaje? Ati mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi wenye